Hiyo mambo inaleta joto kwa refugees kwa sababu wanafikiria wengine wamewachwa nje. Vile manager amesema, zamani kila mtu alikuwa anapata chakula, so unakuta hata matajiri wale wako na biashara kubwa kubwa wanapata chakula ile inatoshana na wale maskini. Sasa hii utaratibu ingine imekuja kwa pande ya serikali, sio mbaya, kwa sababu ina target wale wako na uwezo wa chini kabisa ndio wapate chakula, lakini wale wengine kama wafanyabiashara wasaidiwe vile inatakikana, maybe wasaidiwe mambo ya biashara, waendeleze biashara yao. Watu wengine pia wasaidiwe na kulingana na yale wanataka. Lakini kuna shida kidogo ambayo najua ofisi yako pia itasaidiana na ofisi ya DRS na viongozi wengine isuluhishe. Tayari tumeongea na wao WFP kwa sababu wakati walikuwa wanafanya targeting, kuna wachache wamewachwa nje, hawajawekwa mahali popote, na hiyo inaleta shida, kwa sababu vile mama amesema hapa, mtu kama hana chochote na hajawekwa mahali popote, anaweza kuwa na nia ya kuenda kuiba kitu ya mtu akuje akule. Kwa hivyo tumeraise hiyo issue with World Food Program na wametueleza, wameweka kitu inaitwa help desk, mahali ya kupata usaidizi. Hiyo help desk itawekwa huko kwa offices ya WFP kwa refugee camp, ili kama hujawekwa mahali unatoshana na wewe, unaenda unawapea maelezo kamili, alafu unakuwa transferred, unawekwa mahali mzuri. Kama hukupata mahali completely, kama hukuwekwa mahali completely, sasa hiyo ni jukumu ya kutafutiwa mahali inatoshana na wewe, alafu pia utafaulu. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wananchi wote, kwa hiyo katika hiyo mpango hakuna mtu atakosa chakula, kila mtu ataangaliwa. Pia sisi kama binadamu tunajua changes ikikuja, saa ingine watu wanaogopa change, lakini tunasema wacha tujaribu, tukipata mahali iko na tatizo tatizo, hizo matatizo yote itarekebishwa, hizo matatizo yote itarekebishwa. Otherwise, mheshimiwa, kitu ingine, mambo ya NPR, tulikuwa tumeuliza county security team watukubali to replace wale walikufa na wale wengine waliwacha kazi kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu tunafikiria tukireplace hawa, hiyo NPR ikiwa pamoja na regular security yetu inatusaidia mambo ya security kabisa. Kwa hivyo hapa Dadaab yote saa hii nafikiria kila mtu amerealize security yetu iko sawa sawa, hakuna shida mingi, na tunaongea na majirani yao, jirani yetu pia waweke mahali pao vizuri ili wasiingie pande yetu. Kama si hivyo, mheshimiwa, nipatie nafasi niite registrar, regional registrar akuje aongee kidogo. Tafadhali, Mr. Makora.